Minal mu'minina rijal, miongoni mwa waumini wapo wanaume. Wanaume hao sio wale ambao kwamba tunawafahamu mimi na wewe, bali wanaume hao ni wale waliojipinda kutoa sadaka, kutoa sadaka, kutoa sadaka. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hakuna budi sisi sote kuweza kuchangia chaneli hii ya Kayfa TV Online, Kayfa TV Online, Kayfa TV Online. Utapata manufaa kubwa kabisa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani ni hazina, kwani ni hazina, kwani ni hazina uliojiwekea mwenyewe, uliojiwekea mwenyewe, na utaikuta mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tuchangie chaneli hii Kayfa TV Online Islamic iweze kupata kurusha matangazo yake mbalimbali katika chaneli hiyo insha Allah.
Namna gani kila mmoja achukue nafasi ya kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukielezana kuridhiwa na Mwenyezi Mungu, ndani mwake ukiwa ni katika wale walioridhiwa, basi utakuwa wewe ni katika watu waliokuwa na raha fi dunya wal akhirah. Kwa hivyo la muhimu na la msingi ni kuweza kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayuha nafsu almutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Mpaka Mwenyezi Mungu aseme kwamba ewe nafsi iliyotulia, ingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika pepo alizoziandaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi mpaka uambiwe umeridhiwa na Mwenyezi Mungu. Allah akwambie nimesha kuridhia mja wangu, sasa ingia peponi. Umefanya ya nini? Umefanya mambo gani? Kwa hivyo kuna mambo utakayoelekezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ukayafanya mambo hayo, utakuwa ni katika miongoni ya watu walioridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasahbihi wasallam. Jambo la kwanza kabisa kwa kupitia maneno ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yarda al-abd an yaakula al-aqlatan fayahmaduhu alaiha wa yashraba sharabatan fayahmaduhu alaiha, rawahu Muslim. Hadithi hii imepokewa na al-Imamu Muslim. Akieleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pindi atakapokula mja mmoja wenu akapata chakula, na baada ya chakula mwisho wake akasema alhamdulillah, akamshukuru Mwenyezi Mungu, akapata nafasi ya kumshukuru Jalla wa Jalal. Amepata chakula na ameshiba chakula, na hiyo chakula ni katika riziki min riziki Allah, na hicho chakula ni katika riziki alompatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpatia mja wake. Na wewe mja ukachukua nafasi hiyo ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe utakuwa ni katika marudhia, utakuwa wewe ni katika miongoni ya watu wenye kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akasema aisika, kama sio chakula basi ni kinywaji. Na tukisema kinywaji, jamaa, tukikusudia kwamba ukanywa maji, basi baada ya kumaliza kunywa maji sema alhamdulillah. Lakini tunafahamu mwanzo wake ni bismillah, mwisho wake alhamdulillah. Hivyo ukawa unakithirisha maneno hayo bismillah alhamdulillah, kwanza kwake bismillah na mwisho wake alhamdulillah. Na ndio maana tukasema maneno haya kimtizamo ni maneno madogo sana, ni maneno machache, lakini kimtizamo ni maneno machache, lakini na muonekano wake ukiyasema ni rahisi, kutamka kwake ni rahisi, kwa macho yetu tunayaona ni maneno machache, lakini wizani wake ni mkubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, bismillah, haya maneno haya yanakusababishia wewe mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupata kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwao wakisema maneno haya, lakini na miongoni mwao tena hawana habari na bismillah, hawana habari na alhamdulillah. Kwa hivyo jamanini, tukakithirisha kusema maneno haya, ima ni kazi, Unaanza kazi yako, umemaliza kazi yako, alhamdulillah. Ima unafanya shughuli yoyote, bismillah, ukimaliza alhamdulillah. Maneno yako kao unakithirisha maneno haya, basi wewe utakuwa ni katika marudhia, ni mtu mwenye kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo watukufu la izza alkiram, hili ni katika jambo la kwanza. Ai, jambo la pili, Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam siku moja akaendewa na bwana mmoja katika maswahaba wake, akamwendea Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi hapa nilipo na njaa ya Rasulullah, njaa inaniuma ya Rasulullah, nifanye nini? Na ndo nimekuja kwako unistiri niweze kupata chakula. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akachukua jukumu la kwenda na yule bwana katika nyumba zake. Akaenda nyumba ya kwanza na nyumba ya pili na nyumba ya tatu mpaka hadi ya tisa nyumba zake, au katika wake zake tisa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi mtume hakupata chakula nyumba zote hizo tisa, na huku nyumbani kwake hakuna chakula, lakini nyuma yake ana mgeni, atamlisha kitu gani? Akawaendea maswahaba wake. Alivyofika kwa maswahaba wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawaambia, jamanini, hapa nimeshaijiwa na mgeni na nyumba zangu zote hazina chakula, na huyu bwana haja yake ni mlishe. Katika maswahaba wake akajitokeza mmoja akasema, ya Rasulullah, mimi nipo na huyu mgeni wetu, naomba niende naye nyumbani kwangu. Akafika nyumbani kwa yule bwana, ndo ujue mitihani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yule bwana akamuuliza mkewe, ewe zawjati, tunaye mgeni wetu hapa, kuna chakula? Akasema, wallahi mume wangu, hakuna chakula, bali kuna chakula kidogo cha mtoto wetu, na huyo mtoto sijui kama atashiba. Akasema, sasa kama ni hivyo, tunaye mgeni, naomba fanya utakavyofanya, mdanganye huyo mtoto apate kulala, mgeni apate kula. Sasa na wewe na mimi sijui tungefanya nini katika huyu mgeni atakayekujia na kueleza haja zake kwamba ana haja, ana njaa, ana kadha, ana kadha. Kisha utaangalia mazingira ya nyumbani kwako, kisha sijui utachukua jukumu gani. Je, utachukua jukumu kama la Nabii Muhammad au utachukua jukumu kama la sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yule sahaba akamwambia mkewe, na mkewe akaridhia jambo hilo. Basi akamdanganya mtoto, mtoto akapata kulala, na yule mgeni akakaribishwa na akakaa katika kiti, basi akatengewa ugali. Vibatari kama tunavyofahamu zama zilizopita, kibatari kile kikazimwa kwa sababu chakula ni kidogo, wakala wote, wakila yeye mwenyeji na wakala na mgeni, mgeni hatoshiba. Ikabidi itumike hikma kwamba kile kibatari sasa, mke wake yule bwana akapita pembezoni mwa kibatari, kile kibatari kikazimwa, kukawa giza. Sasa yule bwana akajifanya anapeleka mkono anakula na yule bwana, kumbe anakula mgeni peke yake. Hizo nini? Ni hekima ili mgeni apate kushiba. Basi yule mgeni akapata kula na akashiba, alhamdulillah, na akamshukuru Mwenyezi Mungu kwa chakula kile aliolishwa na sahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kulipokucha, yule bwana walivyokwenda kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamweleza, ya Rasulullah, alhamdulillah, tumeamka salama na mgeni wetu huyu hapa yuko salama, alhamdulillah. Mtume akamwambia yule bwana, akamwambia yule sahaba, ewe Mwenyezi Mungu amefurahi sana kwa kitendo cha jana kunisitiri mgeni wangu, kunichukulia mgeni wangu na kwenda naye nyumbani kwako na ukapata kumlisha chakula. Hakika hili jambo hili limemfurahisha Mwenyezi Mungu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amefurahi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuridhia. Na sisi tunachoeleza hapa ni namna gani utatafuta wewe kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ni katika jambo la pili. Ai, jambo la tatu katika kuridhiwa na Mwenyezi Mungu, albalaa. Ukishikwa na jambo la balaa, umekujiwa na jambo la balaa, balaa Yoyote, mtihani wowote mzito, umeuguliwa ni balaa, ni mtihani pia. Umeifiwa ni mtihani pia. Jambo lolote la uzito, ukakutana na uzito mbele yake, basi jambo lako la kusema sio jambo jingine, bali ni pale pale ni kusema alhamdulillah. Kila jambo wewe kuwa ni mtu mwenye kushukuru, liwe ni jepesi alhamdulillah, liwe ni la kufurahisha alhamdulillah, liwe ni jambo la kuhuzunisha alhamdulillah. Kwa hiyo jambo bismillah na alhamdulillah sio maneno ya kuacha katika maisha yetu, kwa sababu maneno haya ndiye maneno ambayo yanakutafutia radhi wewe ili kupatikaniwa na radhi mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni maneno haya. Mwenyezi Mungu atujalie kheri insha Allah. Na jambo la nne, ndugu zangu watukufu la izza alkiram, ni salatu duha. Salatu duha, salatu duha huswaliwa hiyo swala baada ya jua kuchomoza nyakati za saa 3 asubuhi kiasi cha mkuki. Kwa ile jua likichomoa, ukawa wewe ni mtu mwenye kukithirisha kuswali salatu dhuha, basi wewe utakuwa ni marudhia, utakuwa ni mtu mwenye kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Umeambatana na lile jambo amehamasisha Mwenyezi Mungu, na ukawa ni mtu wa kwanza kulifanya lile jambo, basi utakuwa ni katika miongoni mwao mwenye kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Pale alipokuamurisha amekukuta upo, na pale alipokukataza akakukuta haupo katika jambo lile alilolikataza. Hapo ndo utapata radhi za Mwenyezi Mungu.
Tiba katika Qur'an, minal mu'minina rijal, miongoni mwa waumini wapo wanaume.